Na hivi ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu, awe na pupa katika kwenda kusikiliza mambo ya kheri, lakini pupa yake iwe inachagizwa na kutaka kwenda kutenda. Hivi ndivyo anavyotakiwa awe Muislamu, yani ni mwenye kusikia na kutenda. Sasa huyu sahaba anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithni bi amrin, niambie jambo moja kubwa, a'tasimu bihi, ambalo nitaenda kulikumbatia na kulishika. Faqala sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia mambo mawili, kitu kimoja ambacho kina ncha mbili katika ukamilifu wake. Jambo la kwanza, Mtume akamwambia huyu sahaba, qul amantu billah, kwanza sema nimemwamini Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Fahuwa miftah liqabul jamii al-a'mal, ndio ufunguo wa kukubaliwa matendo yote ya mwanadamu. Kila anachokifanya mwanadamu ili aweze kulipwa thawabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ufunguo wake ni la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ndio ufunguo. Usipokuwa mu'min, usipoamini kikweli juu ya uwepo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala na ukayafuata aliyoyaleta Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna lolote utakalolifanya ukalipwa siku ya Kiyama. Hapa duniani Mwenyezi Mungu atakulipa. Duniani hapa Mwenyezi Mungu atakulipa. Sawa? Kwa sababu ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, man jaa bihasanatin falahu mithluha au falahu ashru amthaliha, kama ilivyokuja katika ahadithi na baadhi alayat. Mwenyezi Mungu amechukua ahadi, ukifanya jema atakulipa, lakini malipo ya Mwenyezi